Siku ya leo msanii Marioo ameibuka gumzo mtandaoni baada ya kukanusha kauli ya msanii Diamond Platnumz ambayo alizungumza hivi karibuni ya kwamba Marioo alitaka kusainiwa kwenye record label yake WCB, lakini Diamond alimkatalia na kumwambia hatokuwa anamtendea haki kwani yeye tayari ni msanii ambaye anafanya vizuri. Diamond alifanya mahojiano na kuzungumza kauli hiyo kupitia Wasafi FM na Wasafi TV ambazo zilikuwa live wiki iliyopita kwenye mahojiano ambayo alikuwa akihojiwa kuhusiana na show yake ambayo alifanya mwishoni mwa weekend hii. Wakati Diamond anazungumza alisema ya kwamba watu wengi hawajui Marioo kabla ya kutoa Bia Tamu alikuja nyumbani kwa lengo ni msaini Wasafi, lakini nikamwambia wewe ni msanii mzuri na anafanya vizuri, hivyo nahisi kama kukusaini sitakutendea haki. Hiyo ni kauli ambayo Diamond alizungumza na ikaleta mijadala mingi na wengi wakawa wanaijadili ya kwamba kwa nini Marioo alitaka kwenda kusainiwa WCB ama ni nini alikosa na vitu kama hivyo. Hebu isikilize tu hapa kidogo kile ambacho Diamond alikizungumza kabla hujasikia nini Marioo amejibu kuhusiana na kauli hii.
Before ya kutoa pombe ile inaitwa bia tamu. Marioo alikuja bia tamu.
Bia tamu. Oh yeah.
Marioo alikuja nyumbani. Alipokuja tulizungumza, alitaka nimsaini, kwamba nimsaini.
Oh yeah.
Sikiza nilichomwambia, ni kwamba Marioo, mimi nikikutazama naona unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Nahisi kama kukusaini sio kukutendea haki, kwa sababu wewe tayari unafanya vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikikusaini, unajua automatically tu kuna watu wengine, mtu anataka kuleta chuki yake kwa sababu anafanya kazi na Diamond asikupigie nyimbo. Kuna radio mimi asipige nyimbo zangu, atakuwa hakupigii. Kuna show mimi siwezi kufika, watakukataza kufika. Yaani nikiangalia naona kwa unapoelekea una advantage nyingi nzuri kuliko kwa ulipo mimi hapa nikusaini.
Oh yeah.
Nilimwambia, nilizungumza vizuri, nikwambia katafakari, kwa sababu inawezekana ikawa na madhara. Kuna vitu unaweza kuifanya pengine show tena bei itapanda, kwa sababu wasanii Wasafi show milioni 30 milioni 40. Wasanii Wasafi kina Mbosso kina Zuchu, yani huko hapo ndo kima cha chini.
Oh yeah. Red card.
Nategemea show nafanya wapi? Kwa dola 30,000 yapi? Mambo sometimes unaweza kana haijalishi kuna matatizo gani. Kama kuna matatizo njoo ofisini tutakupa hela. Lakini sasa pengine mwenyewe ushazoea kuna show unaweza ukachukua 20, ukachukua 15, ukachukua 10. Pia ukishakuwa sasa tunafanya shughuli sisi tunaweka restriction kwamba tupandishe standard, unajua. Tulizungumza vizuri na mdogo wangu Marioo, akanielewa dhamira yangu kwake nzuri.
Huyo ni Diamond Platnumz ambaye amezungumza kwa namna ambavyo Marioo alienda kumfuata ili aweze kufanya naye kazi. Sasa leo kwenye moja ya comment ambayo Marioo amemjibu mshabiki huko mtandaoni kwenye posti yake ambayo ye Marioo aliposti listi ambayo imetolewa ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2022 za Tanzania pamoja na listi ya wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka 2022, listi ambayo ilitolewa na mtandao wa Not Just Talk. Sasa Marioo kwa kuriposti vile na kuonyesha kwenye listi hiyo kwamba kupitia wimbo Naogopa ambao ameshirikiana na Harmonize ulikuwa umeonyeshwa ni miongoni mwa wimbo ambao umefanya vizuri akiwa pale juu, lakini pia kwa wasanii na yeye pia akiwemo kati ya wasanii wengine ambapo alikuwepo yeye, Harmonize, Diamond, Zuchu, Rayvanny, Jux, Mbosso, Nay wa Mitego, Jay Melody, Barnaba pia. Na hata ukiangalia kwenye list ya nyimbo ukiachana na Naogopa ambao yeye yupo, wimbo Anakupenda, Fire, Marry Me wa kwake Barnaba, Mtasubiri, Champion ya Kontawa, Ameloa ya Harmonize, I Miss You ya Rayvanny na Zuchu, Upo Nyonyo ya Sarafina pamoja na Star ya Mabantu ni miongoni mwa nyimbo ambazo pia ziliekwa kama zilizofanya vizuri. Sasa kwenye kuposti hivyo, shabiki alikuja pale chini akamwambia Marioo, kama ni kweli ulikuwa unatia huruma usainiwe WCB, ulikuwa unajitia aibu man. God akubariki, talent kubwa, fight till end. Keep it up, Toto Badi. Sasa kwenye komenti hiyo Marioo alikuja pale chini akamjibu hamna kitu kaa hiyo jomba. Umeona, afa kaka kile kidude kama cha kusonya hivi. Sasa ikuishia pia hapo. Kwenye posti nyingine ambayo iliyofuata, msanii Marioo alijikuta anamjibu Mwijaku kuhusiana pia na jambo hilo hilo ama swala hilo hilo la yeye kutaka kusainiwa WCB. Kwani yeye aliposti posti ambayo inaonyesha akifanya promotions za wimbo wake ama namna akionyesha feedback ya wimbo wake, namna ambavyo umepokewa na mashabiki. Akaja Mwijaku pale akamwambia, ongea kitu, mashabiki zako tupoe. Ulikosa nini mpaka uliomba kwenda uchafuni? Tuambie tujirekebishe. Alafu akammention Marioo. Marioo akaja pale chini akamwambia ha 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 ha, mkubwa akateleza, mfupa hauna ulimi. Alafu akacheka. Mwijaku akaja tena pale pale chini akamwambia basi sawa. Mpaka sasa hivi ukiona ni namna ambavyo Marioo amekanusha.
Akionyesha kwamba Diamond alichokizungumza ni kama hakina ukweli, kwa sababu kwa shabiki wake wa kwanza alimwambia kwamba hamna kitu kama hiyo jomba, na mtu wa pili kuja kumjibu alikuwa ni Mwijaku ambaye alikuja akamwambia kwamba mkubwa kateleza, mfupa hauna ulimi. Yaani akiashiria kwamba Diamond kile alichokizungumza hakina ukweli, aliteleza tu, unajua, lakini yeye labda hakutaka kwenda kusainiwa ama kuna namna nyingine ya kitofauti. Ayo TV itakuletea mezani Marioo ambaye tutasikia pia kutoka kwake ilikuwaje, ni kweli alienda kutaka kusainiwa ama ni msaada gani ambao alienda kuomba. Hii hapa ni Ayo TV ENT, mimi naitwa Vido Vidox.